Mambo vipi mpenzi na mfuatiliaji wa Together Online, na kuna tena tumekutana kwenye nafasi zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Sallam SK, Mendes kama Mendes ameamua kuweka wazi kuhusiana na tetesi zile ambazo zinasemekana kwamba huenda mzee baba akachomoka kutoka WCB na kwenda Konde Gang, na watu wengi wasema kwamba siku hizi mwamba hayupo na Diamond Platnumz wameshakosana vitu kama hivyo, kwa sababu haonekani tena wakiwa wote, hawaonekani. Diamond anaenda kwenye show nje, lakini Sallam SK hatumuoni kwa sababu huwa Diamond akitoka akienda Kenya, basi Sallam SK anakuwa nyuma. Akienda sehemu yoyote Sallam SK anakuwa nyuma. Alienda Mondi alienda Australia, alipiga show kule, lakini Sallam SK hakuonekana. Na kwenye ma event mengi sana ya Wasafi Sallam SK haonekani. Kwa hiyo watu wakatafasiri huenda huyu mwamba atakuwa tayari ameshajikataa rasmi na hayupo na Mondi. Na issue kubwa ambayo ilikuja watu wakaamini kwamba huenda wawili hawa tayari kimeshaumana ni baada ya Sallam SK kuonekana akiwa na Harmonize alipokuwa na show yake kule Full Moon Party kule Zanzibar, wakasema kwamba hey, kama Sallam SK walikuwa wapatani na Harmonize, lakini leo hii tunaanza kuona wapo wote wanakumbatiana vitu kama hivyo. Huenda Harmonize atakuwa amemchukua rasmi na atakuwa meneja wake kwa sababu manager alikuwa ni Kajala na Kajala ameshaachana na Harmonize. Kwa hiyo sasa hivi tukaamini kwamba huenda Sallam SK anaweza kawa yupo kwa Harmonize. Na Harmonize pia akasema kwamba tarehe 25 ambapo atakuwa na show yake kubwa sana pale katika jiji la Dar es Salaam, akasema kwamba atatangaza manager mpya na watu wakasema kwamba atakuwa ni Sallam SK. Lakini Sallam SK bana ameamua kuweka wazi hii tetesi ambayo inasambaa sana kwa mitandao ya kijamii kwamba sasa hivi ni official. Kwa hiyo mzee baba ameamua kukanusha na kusema kwamba hiyo issue ni ya uongo, hiyo issue haina ukweli. Hem tumsikilize kwanza hapo sauti ya Sallam SK akijaribu kuongea. Yeye amejaribu kukanusha na kusema kwamba kikweli akitoka WCB na kwenda Konde Gang atakuwa amejishusha sana, yani atakuwa amejishusha sana, yani atoke WCB alafu aende kwa Harmonize, manake yeye atakuwa amejishusha mno, hawezi hicho kitu. Amemkataa Harmonize na kwenda Konde Gang ni kujishusha sana, afu kujishushia heshima yake na brand yake, kwa sababu ataenda, atamwachaje Mondi aende kwa msanii kama Harmonize wakati kwanza ni mdogo kuliko Mondi, kisoko tu na kwa vile amejishusha, ni bora akaenda hata kwa Rayvanny ila si kwa Mondi, sorry, si kwa Harmonize. Umeona? Kwa hiyo mwamba amekanusha hizo tetesi za kwamba ameenda kule, hazipo tena. Kwa hiyo wale mashabiki walikuwa wanaamini kwamba Sallam SK hayupo Wasafi, naona watakuwa wamepata jibu. Watu wengi tulikuwa tumeshaanza kuamini kwamba huenda kweli mshikaji ameshajichomoa, hayupo tena na Mondi, kwa sababu Mondi hakuonekani yuko peke yake mara kwa mara. Huenda watakuwa wamekorofishana, kwa sababu na kipindi cha nyuma ishawahi kuzushiwa kwamba ilifikia mpaka hatua Sallam SK wakachukuliana bastola na Mondi kwa sababu ya mambo ya pesa, kwamba Sallam SK anajua sana pesa, Mondi naye akasema kwamba huwezi kuchukua pesa yangu kirahisi hivi, wakachomoleana mitutu. Nadhani Sallam SK pia yashawahi kuliweka sawa hiyo issue, akasema kwamba hapana, sawa tulikwazana, lakini hatukufikia hatua ya kuchomoleana mapipe. Umeona? Sasa Juma Lokole akasema kwamba tena wanakosea sana bosi, wanakosea mno kusema wewe unataka kwenda kwa huyo Kilandage, kitu ambacho hakiwezekani kabisa, kwamba kwenda kwa Harmonize ni kujishushia jina lake, brand yake, kwa ni bora akabaki kuwa sio manager, lakini sio kwenda kwa Harmonize. Kitu hicho nakwambia hakiwezekani. Sio leo, sio haiwezekani. Haiwezekani kabisa, amekanusha. Huyu anasema kwamba yani Hamo akimchukua Sallam SK awe meneja wake ni kama tu kurudiana na Wolper. Wanasema kwamba tena ukome kabisa, mpumbavu wewe. Wanasema kwani aliyesema anakwenda Konde Gang ni nani? Hebu mkajampe huko mbele. Sisi watu wa Konde Gang hatujawahi kusema hiyo kauli hata kidogo. Wanasema kwani alisema nani maneno ya kwenda huko Konde Gang? Au nyewe wenyewe mnajishtukia tu Wasafi na kielele chenu. Harmonize hajasema sehemu yoyote kwamba unakuja Konde Gang, na wala sisi hatuhitaji uje Konde Gang kabisa. Tunahitaji tubaki hivi hivi, sisi tushalizika, tunafurahia na mziki unaenda kama kawaida. Hatuhitaji uje Konde Gang kabisa, hatukuhitaji. Kwa watu wamemkataa pia, na wao wanamwambia na sisi pia hatukuhitaji mzee baba, wewe kama unabaki wewe kaa huko huko, hatuna shida na wewe mzee, hatuna shida na wewe kabisa. Unasema kwamba kwani Sallam SK anajikutaga ni nani kwanza?
Nasema eti Konde kanawa, kwani Harmonize kasema wapi kuwa Sallam SK ni meneja wake? Nyie acheni maneno basi ya uchonganishi. Wasema Bongo ndo maana anapamisi sana, dakika 0 watu washaumbuana tayari. Wanasema kwamba Wasafi bana, mbona mambo yao ni ajabu ajabu, kila kitu wao lazima tu wakipaishe na waongee. Sasa kwani Harmonize alishakutaja kwamba wewe ni meneja wake? Wapi amekutaja? Wapi amesema kwamba unakuja kuwa meneja wake? Alafu unakuja unalipuka tu mtandaoni na kuanza kulopoka tu. Huu ni ujinga. Kipala chako hicho. Na hapa kamtukana, sio vizuri. Wanasema kwamba ni mjinga tu, sababu gani utapenda kuwa na manager kama Sallam SK? Kwa vitusi vyote ambavyo kutukana akakwambia wewe hauzai, alafu leo hii eti Harmonize unamtaka mtu kama huyu Sallam SK wa nini sasa mzee? Apite hivi na wewe pita kushoto, fanya mziki wako as long as mziki unatembea kama kawaida, wala haina haja ya kumtaka tena huyu kipalandezi. Wanasema kwamba kwa daraja gani alilonalo kwanza Wasafi hamna issue sasa hivi. Mziki wenyewe umewashinda. Harmonize sasa hivi ndio msanii bora anayetoa hiti kila akiachia ngoma. Mondi wenu anatoa nyimbo inaitwa Chitaki, ndo nini? Lugha za kitoto hizo, sisi anatuimbia watu wazima. Akiimbia watoto wa nasari na kindagate na sio sisi watu wazima. Chitaki ndo nini? Ni ujinga tu na mziki umemshinda, ameshaishiwa. Mwambieni huyo bosi wenu Juma Lokole, mwambie huyo bosi wako mziki umemshinda, is better aka concentrate kwenye businesses ndo zinamfaa kwa sasa na sio mziki. Mziki awachie kina Rayvanny, Harmonize na kina Ibra. Otherwise anakuja kuaibika huko mbeleni. Ni ushauri wa bure wanampa Diamond kwamba mziki umeshamshinda, focus tu kwenye biashara, aanze kufanya tu biashara, kama ni mambo ya media, concentrate na media, kama ni kufungua brand zingine afungue, lakini sio mziki. Mziki umemshinda kwa sababu tukaimba nyimbo ambayo inaitwa Chitaki. Wanamwambia ni lugha za kitoto hizo, utaimbaje mtu mzima Chitaki? Chitaki ni nini? Watu wanamkataa. Wanasema kwamba Juma Lokole naona kielele sana na huyo Kipala wenu. Kwani Kipala anajikutaga ni nani hasa? Kipala akiwa anamaanisha huyu mwamba Sallam SK kwamba anajikutaga nani, kwamba eti anajishusha brand yake kwenda kwa Harmonize. Yeye ni nani kwanza? Yeye ni nani? Anamsema Harmonize kiasi hicho. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja kwa kupata taarifa nyingi zaidi. Mimi naitwa Kerry, Mr Updates, kazi yangu ni kusogezea updates zote ambazo zinakuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.